Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY pamoja na mwadada Maimartha, vile vile Juma Lokole na Kwisa. Bana, kulikuwa na bifu moja ambayo iliweza kutokea kati ya GIGYMONEY pamoja na Maimartha, ambayo limeweza kupelekea watu wengi wakashangaa, kina Juma Lokole akataka kukimbia. Ni baada yule dada Maimartha kipindi cha nyuma asha kuandika taarifa na kusema kwamba GIGYMONEY anatumia madawa ya kulevya. GIGYMONEY anajidunga, anatumia sembe. GIGYMONEY anavuta si mihadarati, si GIGYMONEY anafanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yule dada kama kazi yake ya umbea alikuwa anaandika hivyo vitu na pia akivisema. Kama vitu ambavyo alisema kwamba Zari anajua kafanya sajali ngapi, mara Zari upoje upoje. Kwa hiyo yule dada huwa anaandika taarifa, ni mbea. Kama vitu ambavyo aliweza kuandika taarifa kuhusiana na Wolper kutoka na Kusa, ndo kazi yake hiyo, ni umbea unamfanya aweze kula, kama ambavyo Mange Kimambi anakuambia sasa hivi mpaka anaweza kununua gari za gharama kwa sababu ya umbea wake. Maimartha pia anafanya hivyo. Sasa hawa ICU kwenye kipindi chao Juma Lokole, Kwisa pamoja na Maimartha walikutana na GIGYMONEY. Sasa GIGYMONEY akawa amemind kweli kweli, akamwambiaje, wewe ushakunitukana mara nyingi sana ukaniambia kwamba mimi natumia mihadarati, natumia madawa kulevya. Sasa nataka leo tukapime. Mimi nikapimwe matumizi, nikapimwe kama ni kwenye mkojo, kama kwenye nini, kwenye damu, kama mimi ninatumiaga madawa ya kulevya. Lakini pia wewe naomba tuende ukapime virusi, wewe upime virusi vya, yaani akapime maambukizi, maana yake kama ni ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia GIGYMONEY akapimwe yeye matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa watu pale wakawa wametaharuki kweli kweli, wakaanza kuchanganyikiwa, wakasema kwamba he, namna gani tena jamaa tena GIGYMONEY, mbona umefika kule? Wakabidi waanze kumplease, yani kumshusha mwanadada GIGYMONEY asifanye kitu kama hicho. Sasa sababu ya kufanya hivyo akina Juma Lokole pamoja na Kwisa ndio imefanya watu wakaja na maoni yao mengi kweli kweli, wakasema kwamba inaonekana dada yetu, ndugu yetu Maimartha atakuwa na maambukizi. Sio issue by the way, kwa sababu ni maradhi tu kama maradhi ambayo pia watu wengi wapo nayo, lakini wanasema kwamba GIGYMONEY naye pia akakosea, ni kama vile hata kama anajua dada watu yupo na maambukizi, lakini sio vizuri kuja kuanza kumwanika kivile, kumwanza kuongea mbele za watu hivyo, maanake amejisikia vibaya by the way, unajua zile. Sasa hiyo ilikuwa ni video ambayo GIGYMONEY alikuwa akimwambia, akilazimisha yeye pamoja na Maimartha, Maimartha akapime maambukizi ya ukimwi, lakini GIGYMONEY akapimwe kama anatumia madawa ya kulevya kama ambavyo Maimartha huwa anasema. Awe aje sio kwamba Gigi nakupenda, unajua kujibu wewe. Atoa boliti lako ndio uone kibanzi kwa mwenzio. Nimekupenda sana GIGYMONEY. Yaani wewe Gigi umenifurahisha mno. Hata mie nimefurahi kwa kajua kumnyosha, kazoea sana. Wasikwamba da kweli GIGYMONEY akili yake anajua mwenyewe. Ukiingilia maisha ya Gigi umepotea. Alijuaga siku zote atakuja kumuini. Maskini wa Mungu, mpaka kapani kidada watu. Kaambiwa akapime maambukizi, anajitoa toa tu kwamba twende, lakini kiukweli inaonekana dada yuko positive. Wasema Amea Mai amekamatika, Maimartha leo amekamatika. Gigi amejua kumteka, amemshika palipo, maskini wa Mungu mpaka aibu. Wasema kwamba da, kwa hiyo mnataka kuniambia Maimartha ana maambukizi? Anasema kwamba jamani, maambukizi siku hizi ni issue ya kawaida sana, hata kama yupo nayo sio shida zake, mwacheni tu, na mimi naona tu ni kitu cha kawaida sana. Kwanza ni kosa kumwambia mtu ako na magonjwa kama hayo, ila GIGYMONEY bana, inaonekana alikofika sasa alikuwa amevuka mipaka. Asema kwamba hakuna bana, hajakosea. GIGYMONEY mwenyewe huwa anaambiwa anatumia madawa ya kulevya. Hivi wewe huoni kama ni sifa mbaya? Serikali ikikukamata ikajua ikakwambia tupeleke ambako unatoa hayo madawa ya kulevya, utafanyeje kwa mfano? Kwa hiyo Maimartha pia huwa anamchafua sana GIGYMONEY, ndio maana Gigi naye ameamua kujitoa password na kuanza kuongea hayo maneno. Lakini nadhani next time basi huyu mwanamke ataacha kumzungumzia GIGYMONEY tena. Kama ila Gigi kwa kweli akiamua kujitoa password basi anajitoa kweli kweli. Kwa hiyo hapo amejitoa ufahamu, ndio maana unaona kaweza kuongea haya maneno mazito kweli kweli kwamba huyu dada Yeye mimi kama naenda kupimwa hicho kitu ambacho nasemaga mimi ninacho, ambacho ni kwamba Gigi anatumia madawa kulevya, basi na wewe ukapime maambukizi ya ukimwi. Sasa mashabiki ndio tunakuwa mbirimbi mbovu, wanajuana hawa paka na panya. Wanasema kwamba nakupenda sana GIGYMONEY, maana umejua kujua kweli kweli, umemnyosha na kielele chake cha kuongelea wenzake. Wanasema kwamba Gigi na kuja na fimbo, unataka watu wafe mjini hapa GIGYMONEY, umenichekesha kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli, dada watu kapaniki, yani mpaka akataka kutoa machozi, yani Gigi amejua kumuumbua kweli kweli. Kamnyosha Maimathha kwa mdogo kama Piriton alizoeaga kweli kweli. Hii nchi ni ngumu sana. Da, hii ni hatari kweli kweli. Mngeenda tu jamani, huyu amezidi kwa maneno yake ya kukera watu na kusingizia wenzake. Du, jikeko machungwa akafata akatafunua inaitwa. Mbona kusa anataka yaishe. Wanasema kwamba Maimathha leo umekutana na kisiki cha mbingo. GIGYMONEY ni moto akotea mbali. Alafu huyu sio wa kumzoea kabisa. Yaani huyu mimi siwezi kukaa nikamzoea hata siku moja. Yaani GIGYMONEY unakuwa na bifu na GIGYMONEY muda wote anakuja kukuumbua na unakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo siwezi kuwa na beef na GIGYMONEY. Najua kabisa ipo siku atakuja kuniumbua. Siwezi. Wanasema kwamba jamani, Gigi amejua kumdhalilisha dada wa watu maskini, kawa mpole, yani kaishiwa kila kitu maskini. Anyway, pole mwaya jamani, ndo maisha yenyewe, ndo kazi yenyewe ulichagua, hamna namna. Wewe endelea kuenjoy tu na maisha yaendelee. Hata kama ni mwasilika, sio shida zako, wewe furahia tu, acha kazi iendelee. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baada tukema kengele kusema mara moja, kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye ndipo Mwenyezi Mungu akijalia tena kuonana kwa taarifa zaidi na zaidi.